Na kusalimu salam na kualika moja kwa moja kwenye mashamba ya miwa hapa Turiani mkoani Morogoro. Mechi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ni NBC Premier League. Wanatamtamwa hapa Manungu Turiani mkoani Morogoro, timu ya Mtibwa Sugar wana kibarua kizito kweli kweli dhidi ya wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima ambao wamesafiri kutokea Idodomia, na huu ni mchezo wa pili kwa timu zote mbili. Ni hadithi ambayo simulizi yake huwezi kuimaliza. Wakionekana Mtibwa Sugar ambao wanaongozwa na mlinda mlango wao Muhammad Shaban Makaka kwenda kuwasalimu waamuzi ambao wamepewa dhamana ya kwenda kutafsiri sheria. Huyu ni kocha mkuu wa Mtibwa Sugar ambaye ni Habibu Kondo. Mchezo wa mwisho kabisa Mtibwa Sugar alishinda mabao mawili. Firimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nafasi kwa Mtibwa Sugar sasa. Jaribu kuingiza ule mpira, anakataa moja kwa moja na ni mpira wa kona. Wagosi wakashinda, nafasi nzuri kwa Mtibwa. Imeingizwa ndani, Ladack Chasambi namna gani? Poteza nafasi bado tena nafasi nyingine kwa Mtibwa. Anamchechawiza utamu bado. Moshi ingiza mpira anakaa vizuri sana mlinzi wa kati Hatibu Kombo Ali. Unanyunyizwa tena mpira wa manjano ndani kule, nafasi ile kwenda anaucheza mlinda mlango bado. Kaa vizuri sana walinzi wa Wagosi wa Kaya. Bado wanasogea. Kombora la mbali namna gani kwenda alimeza moja kwa moja mlinda mlango. Alimeza mlinda mlango wa zamani wa Bandari ya Kenya Justin Ndikumana. Ilikuwa ni shuti ambalo limepigwa na Nixon Joseph Mosha ambaye mlinda mlango alikwenda akacheza na alama za nyakati za mshambuliaji akaumeza ule mpira bila ya taharuki. Alikuwa na kazi ngumu sana. Kibamba cha Coastal Union huwa kina nyonga muda wote, anaishusha kwa Juma Nyangi Gana mali tandika kombola anadhibitiwa njiani. Umiliki wa mpira ni asilimia 49 dhidi ya 51. Wagosi wa Kaya bado wako mbele. Imeanza kona fupi ile. 1 2 3, Juma Nyangi Gana mbali nyingiza mpira mzuri ndani kule, lakini namna gani bado wanaupaza juu ya lango. Anaitambuliza na kucheza Yasin Mustafa Salum. Imewekwa ndani kule sasa Juma Luzio Ndanda, nafasi tena Ndanda. Ndanda namna gani umekwenda nje ya lango. Ananikumbusha hapa Gwalugwano Ambwene Joatham Mwakalobo kwamba Juma Luzio Ndanda Haji Ugando kuna wakati kadi ya njano anakwenda kutoka. Migomba inakula chuma. Mlinda mlango kama anapiga mpira wa free kick hivi, akutazama wenzake, angalia, akachungulia ngoma ikaenda ikala nginja ile. Hey, anaukata ule mpira upande wa pili anakocheza Miraj Abdallah Hassan, amenyunyiza ndani ile, bado Hija Ugando anamfinya wa kwanza, anaiweka nyumbani huko, anapigwa shuti ambalo Hija Ugando, Ugando na Mali bado anamchecha wizo mtu, anazungusha ule mpira ndani, anakosa Mabad Maulid Mabad mtaani kwa daraja bovu, akaonekana na maafande wa KVZ, kikosi cha Valanta ya Zanzibar. Kama anakwenda hivi, anaiacha kwa Mabad Maulid, pasi ya kupenyeza Hija Ugando, Ugando nafasi bado namna gani anakwenda kukaa vizuri sana mlinzi ulimtuka ule Mohamed Shaban Makaka, alifanya kazi yake ya kunusuru mpira kuingia kwenye nyavu. Imenyunyizwa kona nzuri ndani, michezo nzuri sana kile utamsifu Makaka, angalia alizungusha ile ikawa inakwenda kucheza kwenye besa la kule, lakini firimbi ya mwamuzi inapulizwa kiashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Juma Nyangi anakamata vizuri sana Justin Ndikumana, akijaribu kuondoka Mtibwa sasa. Ladack Chasambi, Chasambi anachanja mbuga, Lada akiweka ndani nafasi, oh! Fanya save ya viwango kweli kweli. Kwa mintarafu ya kisoka iko dhana ambayo inatajwa kwamba huu ni mchezo wa kiungwana. Angalia Ladack Juma Chasambi alivyokuwa anakwenda. Chasambi, Ladack Chasambi weka cross matata ndani, namna gani wanakosa nafasi ya dhahabu Mtibwa. Lakini kwa sasa maisha yake ni kwenye mashamba ya miwa. Angalia namna ambavyo majalo yameingizwa yale.
Na Mtibwa wakawa wanalalamika kwamba mpira uliguswa kwenye mkono. Mwamuzi anasema hajaona chochote, licha ya kwamba wachezaji wa Mtibwa walikuwa wakilalamika kweli kweli. Ni nafasi ya Coastal Union kupanga mipango ile. Umejazwa mpira mmoja mrefu kwenye kamba. Limefungwa bao la ajabu kweli kweli. Huwezi ukadhani kwamba inaweza ikaingia moja kwa moja kwenye kamba. Huwezi kabisa. Huwezi kufikiri kabisa kabisa kwamba mpira ule utakwenda moja kwa moja kwenye kamba, lakini hatimaye mashabiki wanashika kichwa. Ibrahim Ajibu Kamba, Ibra Kadabra alimtazama mlinda mlango wapi amesimama. Aise, angalia Ibrahim Ajibu Kamba alichofanya. Sikudhani mpira ule ungelikwenda kwenye kamba kirahisi namna ile, lakini kwa kalba na tajriba ya Ibrahim Ajibu Kamba, ngoma inakwenda kukaa kwenye kamba. 1-0. Beautiful goal, bao zuri kweli kweli, bao tamu mithili ya asali. Macho yako yametazama ambacho mimi nimekiona. Chasambi, nafasi Nyangi nje, Kasim Tiote, Abal Kasim, pasi ya kupenyeza Matata, nafasi hiyo namna gani kwenye kamba ule mpira umekaa. Yes, Kasim Haruna, Kasim Tiote ana level scoreboard. Ukisikia snapshot, mashuti ambayo hauyatazamii kupigwa, kufumba na kufumbua. Angalia namna ambavyo walitamanishwa hivi, wagosi wakaya wakatamani, ikawa kama vile samaki ambaye huwa anafumba mdomo, si rahisi sana kunaswa na ndoano. Ni maneno ya wahenga, lakini wakatamani, wakasogea, wakawa wengi. Nimeshuhudia mechi nzito kweli kweli, mechi ya kisasi. Dakika 90 zimekamilika uwanja wa Manungu Turiani Morogoro, full time, na hizi ndio takwimu za dakika zote 90. Mashuti yaliyolenga lango ni 4 kwa Mtibwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.